Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Siku moja nilikuwa nakaa na dada moja nikamuuliza, wewe mwanamume wako unapenda aweje? Mimi napenda mwanamume wangu awe mnyanyasaji, awe ananipiga kila siku, tunagombana, ananivuta masikio, mpenda mademu, yaani nataka heka heka, mimi sio mwanamke, mwanaume amepoa kama uji. Sasa swala hili lilinichanganya sana na ni kweli likanitatiza, nikajiuliza, kumbe wanawake wanapenda kufanyiwa fujo, kumbe wanawake wanapenda heka heka za kunyanyaswa za hapa na pale, kumbe wanawake ndivyo walivyo, kumbe wanawake hawapendi kunyenyekewa. Mwanamke anatakiwa kidogo, mwanaume uwe na ile sema, sio gubu lile wanasema kwamba ni kauli tata zile, lazima uwe nazo. Huyu dada ananiambia kwamba yeye ndo anapenda mume wake awe hivyo. Basi sasa, mpaka sasa sisi wanaume tupo kwenye kikao, bado tupo kwenye kikao leo siku ya tatu, tunajiuliza wanawake mnapenda nini? Maana hamueleweki. Tukiwanyenyekea mnaona hatufai, tukiwapenda mnaona kwamba mnatuchuna. Sasa tunajiuliza mwaka 2025 tutakapobadilika, tutakuja na mbinu mpya kabisa wanaume ya kukaa na nyie wanawake, maana hamuelewi mnataka nini.